Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Unaambiwa bwana, penzi linazidi kunoga kwelikweli kwa hawa watu wawili. Penzi linazidi kunoga kwelikweli, na kila siku inavyozidi kusonga kwa Mungu, basi kuna matukio mapya ambayo yanazidi kujitokeza kutoka kwa hawa watu wawili. Kuna taarifa kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize na Paula walikuwa ZANZIBAR kule, wameenda kula bata kimya kimya, lakini pasipo mapicha, pasipo mavideo, au sio? Kwa story ambayo bwana sasa hivi inaendelea mitandaoni ni kwamba hili penzi wanataka liwe la hivi hivi, kama lipo kama halipo, kama lipo kama halipo, lakini siku zinasonga mpaka pale ambapo kila kitu kitakuja kikae katika mstari, basi hapo ndo watajitokeza hadharani na kuonesha kwamba wanadeti. Lakini kwa sasa hivi kwa vile bado mambo ni mengi mitandaoni, watu wanamuona kama Kajala kabugi sana, kapotea njia, so na wenyewe wameamua kudunda hivyo hivyo kwamba okay, wacha tusijianike sana kwa watu na kuonesha kwamba tuko pamoja mpaka pale haya mambo yatakapokaa sawa. Sasa baada ya kwenda kule ZANZIBAR, sasa hivi bwana, kuna video ambazo zimeweza kunaswa. Inasemekana kwamba ndo kipindi wanatua kutoka ZANZIBAR, wamerejea Dar es Salaam, na hizi video zinaonesha gari ile ya Kajala Masanja ambayo aliweza kununuliwa na Harmonize, ile nyeusi Range Rover, iko barabarani na iko kwenye foleni. Pale watu wameweza kutoa simu na kuanza kurekodi na nini na vitu kama vile. So unajua sasa hivi umbea kila sehemu, wambea wapo kila sehemu, sehemu yoyote, chocho yoyote wapo wambea. Sometime unakuta hivi vitu bwana ni kwa sababu ya smartphone kuwa nyingi sana. Kwa hiyo kila mmoja anarekodi tukio na kutuma video. Kwa hiyo tuangalie hapo jamani video, alafu tuje tuangalie watu wanasema nini.
Eh bwana.
So kama ambavyo tumetoka kuona, huyu hapa akaja akasema Range ya Kajala Masanja imeonekana ikikatiza maeneo ya huko mjini, na inasemekana Kajala na Harmonize walikuwa humo ndani wanaenjoy maisha. Wanaenjoy maisha. Naona bwana kwamba Harmonize na Kajala Masanja walikuwa ndani ya gari wanaenjoy maisha. Yaba mwingine akaja akasema kwamba sasa ulitaka gari itembee tupu. Huyu akaja akasema kwamba hiyo Range angempa baba yake, ukute dingi yake anatumia bodaboda au IST. Huyu akaja akasema kwamba dingi ana hali ya wewe, kwa sababu kwamba mbona mnamdharau hivyo, kama mbona mnadharau hivyo, mbona mnatudharau hivyo wenye IST. Kwa sababu kwamba kumbe hadi Range zinapanga foleni, nilijua huwa zikifika foleni zinaota mabawa zinapaa, kumbe zinapanga foleni. Kwa sababu kwamba hivi kumbe hadi wenye private car pia ni wambea. Kwa sababu kwamba ila wabongo mtafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Mwingine akaja akasema kwamba kwani wakiwa ndani wewe inakuhusu nini, au ulitaka wawe nje? Mwingine akaja akasema wabongo mna mambo ya na mbwembwe sana nyie. Kwa sababu kwamba sio shida zetu. Kwa sababu kwamba du movie time. Huyu mwingine akaja akasema kwamba uongo mtupu, si amnunulie mama yake mzazi. Kwa sababu kwamba akimnunulia demu yule anapata kiki. Lakini akimnunulia mama yake mzazi hapati chochote. Jamani, eti Harmonize akimnunulia demu basi anapata kiki mjini, lakini ukimnunulia mzazi wako basi hupati chochote. Kwa sababu kwamba hivi mnakaa mnajidanganya kabisa, unajua hii gari bei gani? Kwa sababu kwamba kwa raha zao wacha enjoy life, kila mtu tua mti au pendao. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba baharisa, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba wanawake wote duniani tupewe ulinzi, maana tuna huruma mno jamani. Huyu akaja akasema kwamba sijaona huruma hapo, nimeona tamaa za mali tu.
Angekuwa anaongea tu mdomoni bila gari asingerudi yule. Kwa sababu kwamba na sio gari tu, yule maisha ameshampiga bwana yameshampiga bwana wa Dubai, kashamwaga na amejenga nyumba haijaisha, hata masponsa wamekata. Anasema ndo kajionea ajirudishe tu kwa HARMONIZE ili aweze kusonga mbele. Jamani, kwamba KAJALA Masanja alikuwa na bwana wa Dubai na yeye kashamwacha, lakini vile vile masponsa kwa sasa hivi mjini wamekata. Kwa hiyo akaona why, kwa nini niendelee kuteseka, wacha nirudi kwa HARMONIZE, kwa sababu hapa anasema KAJALA Masanja kajenga na nyumba lakini bado imekataa kuisha, kwa sababu mchirizi wa pesa umekata. Kwa sababu kwamba humo yumo dadako, vijana tafuteni pesa, huu pumbavu kwa kufuatilia maisha ya watu utaisha lini jamani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo si inatufundisha nini hii habari? Kwa sababu kwamba njaa ni mbaya sana ise, acha maisha yaendelee. Kwa sababu kwamba hana maajabu tena. Mwingine anasema kwamba kwani dhambi jamani kuwa pamoja kwenye gari? Kwa sababu kwamba kaangalia Insta story ya HARMONIZE, kivuli cha kike kile. Kwa sababu kwamba tupo busy na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba watu wanafuatiliana bwana du. Kwa sababu kwamba kutuharibia MB zetu tu. Kwa sababu kwamba sisema namba plate ni ya mchongo. Kwa sababu kwamba inasemekana, kwa hiyo una ushahidi basi tupumzike jamani. Kwa sababu kwamba kwanza leo kila mahali ukienda mtajua yeye na nani. Asante kaka Tembo. Okay. Yeye mwingine akaja akasema kwamba mwanamke wa ajabu basi tu. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe inasemekana, kwani ni nini cha ajabu jamani? Kwa sababu kwamba kiboko yenu ni Zari Boss Lady, kila kitu nyie kushoboka tu, hamna maisha. Huyu akaja akasema kwamba hamna njia nyingine ya kuripoti umbea jamani. Kwa sababu kwamba inasemekana jamani, lakini hatuna ushahidi, leteni evidence. Leo mwingine akaja akasema kwamba du aisee, usiingilie mambo ya watu wanaojifunika shuka moja, utakuja kumbuka. Kwa sababu kwamba ila wanaume wana madrama kweli nyie, yani usipomjulia mwanaume utaaibishwa kila siku. Sasa hiyo gari hata yule aliyemzalia ukute hajawahi mpatia, akupatie wewe uliyejuana naye uzeeni, sio kweli? Wanaume ni watu wa ajabu mno na wana akili za ajabu. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.